Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya kukutana na kukumbushana, kwani haya ndiyo maagizo tuliyopewa sisi Waislamu kwamba kila tukikutana basi tukumbushane, na kama ilivyo ni kukumbushana, sio kufundishana, kwa sababu katika Uislamu sasa hivi hakuna jambo jipya. Mambo ni yale yale ambayo tumeyasoma tukiwa madrasa na tunayojifunza kupitia vyanzo mbalimbali, lakini lazima tukikaa tukumbushane, kwa sababu watu wakikaa pamoja wakazungumza wakaambiana, mtu na yale uliyoyasoma yanakuja tena kwenye akili yako, unayakumbuka na unapata nguvu mpya ya kuweza kuyafanyia kazi. Kama ilivyotambulishwa, mada ni zaka. Mada ya zaka, kama zilivyo nguzo zote tano za Uislamu, nguzo tano za Uislamu ndio misingi ya dini yetu. Tuna nguzo tano za Uislamu, tuna nguzo sita za iman, tuna nguzo moja ya ihsan. Hii yote ndiyo misingi ya dini yetu. Unapozungumza msingi mmoja katika misingi hii, maana yake unazungumza kitu kipana sana.
Huwezi ukakipa haki yake kamili kwa darasa ya siku moja, ya saa moja, masaa mawili. Ni darasa ambazo zinatakiwa ziwe mfululizo, lakini kama tulivyosema, tunakumbushana. Kwa hiyo katika kukumbushana, tunachagua baadhi ya vitu katika lile tunalokumbushana, vile ambavyo tunaona kwamba ni vya msingi zaidi au vinasahaulika haraka zaidi, ili tuweze kukumbuka, tuweze kuingia katika utekelezaji. Ndugu zangu katika imani, tunapoizungumzia zaka tunazungumza moja ya nguzo tano za Uislamu, na nguzo tano hizi za Uislamu, zaka ni nguzo ya tatu baada ya shahada, swala inakuja zaka. Halafu kuna nguzo mbili nyingine za mwisho, saumu ya nne, haji ya tano. Kwa nini nguzo ya zaka imewekwa katikati? Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua hikma zaidi, lakini kwa fikra za kibinadamu ukifikiria unaweza ukapata njia chungu nzima, kila mmoja anaweza akatafakari kivyake akaipata hikma. Na hikma si mbaya kuitafuta katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah mwenyewe anasifika kwa sifa ya hakim, hakuna anachokifanya ila ndani yake kutakuwa na hikma. Baadhi ya mashekhe wanatuambia kwamba nguzo ya zaka ndiyo nguzo pekee inahusiana na mali katika nguzo tano za Uislamu na imewekwa katikati. Maana yake ni kwamba hapa kuna ishara kwamba huu Uislamu bila kuwepo na mali hauwezi kwenda. Ndio maana huku kuna nguzo mbili, huku kuna nguzo mbili, alafu hiyo ikaja katikati, maana yake imeshikilia huku na huku. Ni moja katika wijhat nadhar za baadhi ya wanawachuoni, mawazo yao, rai yao, kuangalia, kujaribu kutafuta hikma. Si lazima wawe wamepatia, lakini wamejitahidi, na mtu mwingine yoyote anaweza kujitahidi. Nguzo hii ya zaka ndiyo nguzo ambayo
Kama itatekelezwa, na kwa bahati mbaya nguzo ya zaka ina bahati mbaya katika zile nguzo tano za Uislamu, kama itatekelezwa vizuri, basi jamii ya Kiislamu itaweza kuishi vizuri na hata jamii nyingine zinazoishi karibu na Waislamu wataweza kuishi vizuri. Matatizo mengi yanayotajwa ya Waislamu ya umaskini, ya kutokuwa na mali, ya sio kutokuwa na maendeleo, ukiangalia kwa kiasi kikubwa sababu yake ni kuachwa nguzo ya zaka pamoja na yale maagizo ya kutoa zile sadaka nyingine za khiari au za sunna, kwa maana kwamba kifungu cha mali hakifanyiwi kazi vizuri katika Uislamu. Na ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine anaikusanya nguzo hii ya zaka na sadaka nyingine zile za khiari, anakusanya pamoja, anazitaja kwa neno infaq, kutoa mali. Sasa katika kutoa mali nyinyi wenyewe ndio mtaanza kubabadua, kuna utoaji wa mali wa lazima ambayo ni zaka, kuna utoaji wa mali wa khiari ambazo ni sadaka. Lakini Allah anazikusanya pamoja. Ukiangalia katika Qur'ani maeneo mengi ilipotajwa swala kunatajwa na kutoa mali. Bila sehemu nyingine imetajwa moja kwa moja zaka, sehemu nyingine imetajwa infaki kwa ujumla. Katika Suratul Baqara aya 110 Allah anasema wa aqimus sala wa atuz zaka. Hapa imetajwa zaka moja kwa moja, simamisheni swala na toeni zaka. Halafu kikaja kipengele mbele kinachojumuisha kati ya zaka na utoaji mwingine inda Allah, na chochote kile mnachokitoa mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, kitu hicho ni kheri kwenu na mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zilizotaja zaka, zilizotaja kutoa katika Qur'ani ni nyingi sana na zinakuja baada ya swala. Na ukiangalia na nguzo za Uislamu zilizotajwa baada ya shahada, swala, zaka. Na kila panapotajwa swala inatajwa kutoa mali, inatajwa zaka, kuonyesha namna gani zaka na swala zilivyokuwa na ukaribu mkubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kuu ya dini, na kila panapotajwa swala panatajwa na zaka. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba kinachoisaidia swala katika kuisimamisha dini ni zaka. Maelezo yanayoonyesha umuhimu wa zaka ni mengi sana katika Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zaka ni nini? Zaka ni kiasi maalum cha mali kinachochukuliwa kutoka katika mali maalum, katika mali wanazomiliki watu, na kupewa watu maalum kwa masharti maalum. Hii maalumu maalumu hii ndiyo inayoitenganisha zaka na sadaka za kawaida, kwa sababu ukija kwenye sadaka za kawaida hakuna kiasi maalum, wala hakuna mali maalum, wala hakuna watu maalum. Lakini zaka imefungwa. Kwanza, mali maalum ndizo ambazo ndani yake huchukuliwa zaka, na kiasi kinachochukuliwa ni maalum, na hawa watu wanaotoa pia ni watu maalum waliotimiza masharti na vigezo, na watu wanaopewa pia ni maalum, lakini hata wakati wa kutoa pia ni maalum.
Hii ndio zaka. Na hapa kabla hata hatujafika huko mbele, tafakari tu utoaji wa zaka unaouona wewe katika jamii, unaanza kuweza kuona kwamba utoaji wa zaka yetu ina matatizo. Kama zilivyo nguzo nyingine za Uislamu, utoaji wa zaka ni jambo la lazima kwa wale ambao watakuwa wametimiza vigezo. Ibada zote zina masharti. Masharti yakikamilika, ibada inatakiwa kutekelezwa. Hata kwenye zaka kuna masharti maalum. Kwa hiyo masharti hayo yakikamilika, utoaji wa zaka ni kitu cha lazima, kama unavyoona kuswali, kama unavyoona kufunga, kama unavyoona kwenda hija. Bahati mbaya sana, nguzo hii ya zaka imepata bahati mbaya, haitolewi na au haitekelezwi, na ikitekelezwa haitekelezwi kama ilivyoagizwa. Kila mmoja anatekeleza anavyojisikia yeye. Ndio utakuta unatembea mara umepewa bahasha, ukifungua kuna shilingi 500 au ukifungua kuna shilingi 10,000. Kuna mtu mmoja anasema kwamba kuna mzee mmoja alikuwa akiswali mji mmoja hivi, sitaki kuutaja huo mji, sija wenyewe wakajua kwamba ni wao. Mzee anaswali, katikati ya swala akapita mtu akamwekea bahasha mbele. Yule mzee alikasirika sana, akaichukua ile bahasha, hata kuangalia ndani, akaichanilia mbali. Sasa unataka kuniharibia swala yangu kwa sababu 10,000 hapa. Ndivyo zaka zetu zinavyotolewa. 10,000 10,000 zimeingizwa kwenye bahasha, watu wanapangwa mstari hapa na huko, watu wanapewa 10,000 10,000, 5,000 5. Mtu anasema ametoa zaka. Ndio maana tukasema zaka ina bahati mbaya sana katika nguzo tano za Uislamu, haitekelezwi, na ikitekelezwa wale wanaotekeleza wengi wao hawatekelezi katika namna ilivyoagizwa, na ndio sababu tukaamua kukumbushana jambo hili la kutoa zaka. Mtu anayezuia kutoa zaka, ambaye anastahiki kutoa zaka alafu hakutoa, nafikiri makemeo yako wazi. Kuna makemeo makali sana katika Qur'ani na kuna makemeo makali sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu mtu anaacha moja katika nguzo tano za Uislamu ambazo ni za lazima kuzitekeleza. Kama tunavyoelezwa katika sheria, kama mtu ataiacha nguzo ya zaka huku akipinga wajibu wake, huku akipinga ulazima wake, huyo anatoka moja kwa moja katika Uislamu. Kama atakuwa anaacha kama wanavyoacha Waislamu wengi kwa sababu tu ya ubakhili, sijui ni ubakhili au kwa kutojua au kwa sababu tu ya kupenda mali, huyo anaingia katika uasi na atakuwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa, na atasubiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe ndiye anayejua atamfanyaje mtu. Aya ziko nyingi, ukisoma aya 180 Surat Al Imran utaona makemeo makali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyowakemea watu ambao wanaacha kutoa zaka bila sababu. Sharti za kutoa zaka. Nasema tutaacha mambo mengi ili tuende katika pointi ambazo tunaona kwamba ni muhimu kurekebishwa au ni muhimu kufanyiwa kazi. Tukiamua kuzungumza kila kipengele hatutomaliza na leo. Sharti ya kwanza ni sharti ambayo inapatikana kwenye ibada zote za Kiislamu. Ili mtu aweze kufanya ibada ndani ya Uislamu lazima awe Muislamu. Kwa hiyo zaka nayo, ili mtu aweze kutoa zaka anatakiwa lazima awe Muislamu. Akija asiyekuwa Muislamu ambaye atahamasika na mafundisho ya Kiislamu, akaona mafundisho ni mazuri, akaamua kutoa zaka kama ilivyofundishwa kwenye Uislamu bila kusilimu, tutamwambia jazakallahu khair kwa wema uliofanya, lakini hii haitwi ibada, haitakuwa ibada. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake atamlipa huyu mtu, lakini atamlipa hapa hapa duniani, kwa sababu kinacholipwa akhira ni kile ambacho ni ibada, Lakini hapa duniani chochote chema unachokifanya, hata kama hakikuwa na sifa ya ibada, Allah atakulipa hapa hapa duniani. Kwa hiyo sharti la kwanza ni Uislamu. Sharti la pili, hili halina kazi sana sasa hivi kwetu humu, lakini sababu sharti lipo katika masharti yaliyotajwa na sheria tunalitaja, ni mtu kuwa muungwana, kwa maana sio mtumwa, hamilikiwi na mtu mwingine. Alhamdulillah, sasa hivi utumwa hakuna, kwa sababu mtumwa kiuhalisia yeye anahesabiwa ni mali ya mtu. Sasa ataipata wapi mali ya kutoa zaka? Yeye mwenyewe mali ya watu. Sasa naye, kwa hiyo yeye mwenyewe anamilikiwa na anachokimiliki kinamilikiwa na huyo anayemmiliki. Kwa hiyo huyo akilazimishwa kutoa zaka, maana yake analazimishwa jambo zito ambalo itakuwa tunamuumiza. Sharti jingine, sharti gumu kidogo, mali ya kutolewa zaka inatakiwa iwe mali ya halali. Siwe mtu kazi yako ni unakopesha watu kwa riba, unakusanya mali za riba alafu unatoa zaka. Allah hakubali isipokuwa kitu kilicho kizuri. Yeye mwenyewe ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hiyo mali za haramu, jambazi unaonyang'anya watu mali zao, hizo Allah hana haja nazo. Sababu ukitoa zaka hata kama unawapa maskini, lakini unatoa kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hana haja na ibada hiyo. Katika masharti ambayo yanatakiwa yapatikane kwa mtu anayetoa zaka, mali anayotaka kuitolea zaka awe anaimiliki umiliki uliokamilika. Yaani ile mali ni milki yake, tena umiliki uliokamilika. Umiliki uliokamilika au umiliki usiokamilika una sura nyingi. Muislamu anaweza akawa na mali. Mtu anaweza akipiga hesabu anamiliki milioni 100, lakini kwenye akaunti yake au nyumbani kwake ana milioni 2 tu. Zote ni madeni. Madeni ziko kwa mmoja alikopesha sijui nani, mwingine kamkopesha nani, mwingine kamkopesha nani, watu wanazifanyia shughuli, kwa yeye hanazo mkononi. Hii mali bado umiliki wake haujakamilika. Hii inaitwa zaka ya madeni na maelezo yake ya kisheria. Ili mtu atoe zaka ya mali ambayo ni madeni yako kwa watu, kuna masharti ambayo yanatakiwa kukamilika. Lakini pia inawezekana mali sio deni, lakini bado tu hujaikamata mkononi. Ushafanya kazi, unastahiki kulipwa, lakini hujalipwa. Katika namba unayo milioni 10 ambayo unastahili kulipwa, lakini bado hujapewa. Hii hujaikopesha, yani hukumkopesha mtu, wewe umefanya kazi, unatakiwa kulipwa pesa zako, hujalipwa, ni zako zipo, lakini haunazo mkononi. Huu ni umiliki ambao sio kamili na sura ziko nyingi. Lakini katika masharti, mali inatakiwa kufikia kiwango kilichotajwa na sheria ili uwe na wajibu wa kutoa zaka. Kuna maswali mengi sana, mtu anakwambia shekhe, mimi na laki zangu 2 nimeziweka sasa hivi zinafika mwaka, nataka kutoa zaka. Na kwa bahati mbaya baadhi ya watu wanaotegemewa kuwapa watu fatwa wanatoa fatwa kwa kuangalia Hidayatul Atfal ile ambayo ilitaja kiwango cha zaka wakati huo shekhe anatunga kitabu. Kwa Tanzania ilikuwa zaka ilikuwa ni shilingi 100 kiwango cha zaka. Watu bado wanaendelea kutoa fatwa na kiwango hicho cha shilingi 100, kwamba ukiwa na 100 unatoa sijui ngapi, ukiwa na 200 unatoa ngapi. Hapana, kiwango kinaangaliwa kwa wakati wetu tuliokuwa nao, kwa sababu viwango vina vigezo vyake. Inshallah tutavitaja tutakapofikia wakati wake. Sharti jingine, mali inayotakiwa kutolewa zaka baada ya kufikia kiwango ikae ikiwa ndani ya kiwango mwaka mzima. Ndio kwenye sheria tunasema kuzungukiwa na mwaka, lugha maarufu ya kifiqhi. Mali inatakiwa izungukiwe na mwaka, maana yake mali ikae mwaka mzima. Ikae mali mwaka mzima ikiwa ndani ya kiwango cha zaka.
Hiyo ndiyo inatakiwa kutolewa zaka. Kwa sababu gani? Ibada ya zaka ndani yake kuna dhana ya utajiri. Kwa maana mtu anapomiliki mali iliyofikia kiwango cha zaka na akaweza kuitunza mali hiyo ikawa imekaa kwa muda wa mwaka mzima na maisha yake yanakwenda, maanake huyo mtu ni tajiri. Lakini kama sio tajiri, hata miezi miwili hiyo pesa haiwezi, hata kama akapata milioni 20, ndani ya mwezi mmoja ishavurugika yote. Watoto, kuna ada, kuna nyumba, kodi, kuna vurugu vurugu gani. Akiangalia kapata milioni 20 juzi, baada ya siku mbili tatu hana hata shilingi. Huyu bado hajaingia kwenye dhana ya utajiri. Lakini kama mtu ameweza kufikia kiwango cha zaka ambacho tutakitaja na akaishi maisha yake ya kawaida, watoto wake wanakula, wanaenda shule, gari zipo za kutembelea, sijui nyumba zipo za kuishi, kila kitu kinakwenda vizuri, lakini bado mali ikawa ipo ambayo imekaa kwa muda wa mwaka mzima ikiwa ndani ya kiwango, huyu mtu anaitwa tajiri, na huyu ndiye ambaye anatakiwa kutoa zaka. Sio ikifikia tu kiwango hapo hapo utoe zaka, hapana. Lakini pia